Msanii na mrembo ZUCHU kutokea record label ya WCB Wasafi siku ya leo ameweza kushare a video kwenye TikTok yake na imepata umaarufu sana siku ya leo. Imetembea sana katika mitandao ya kijamii. Inaaminika kwamba ametupa dongo gizani, ama kama ni kijembe fulani hivi ambacho watu wamekichukulia hivyo kwenye mitandao ya kijamii, and of course watu wameweza kureact. Ni baada ya msanii huyo kuji TikTok na video ambayo inasema kwamba kwa raha zangu, hii ndio raha ya kuwa single, unalala unavyotaka, akuulizi mtu, mashuka kama unavyoyaona mpaka anakuwa meupe, akitoka shakuwa mapya. Hivi ndivyo ambavyo video hii ilikuwa inaonyesha ZUCHU akisema hivyo. So watu wengi wamemaanisha kwamba tayari kweli zile ambazo tulikuwa tunasikia ZUCHU na DIAMOND kwamba hawapo katika mahusiano, kwa sababu wao wenyewe pia hawajawahi kusema kwamba wapo katika mahusiano, lakini kupitia watu wa karibu na clip na yale mazingira ambao wao wawili walikuwa wanakaa, inaonyesha kabisa ni kama watu ambao walikuwa na mahusiano. Na hivi karibuni pia watu wakajaribu kuanzisha story kwamba hawa watu wawili hawapo sawa, baada ya kule katika shule ya Haji Manara 40 mwanae ZUCHU alikuwa anacheza peke yake, of course DIAMOND alikuwa achezi kama zamani, kumfuata karibu, kumkumbatia nini, kucheza. Kwa hiyo wakawa wameanzisha maswali mengi sana, inawezekana kweli hawa wawili hawapo sawa, maswali yalikuwa mengi sana. So kupitia hii clip bwana, watu wanadhania kwamba ni kweli, kwa sababu hata ukiangalia vizuri hii clip, ZUCHU ameposti, sawa, ameposti nini, lakini ameweka kidude cha kulia, afu kopa limevunjika pale kwamba no longer, hakuna chochote ambacho kinachoendelea, unajua eh? Ehe. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba hawa wawili bwana tayari maybe wapo single, kwa sababu hatuoni zile shamla shamla zao kama zamani. Ile kapo ya zamani shamla shamla zao, hatuona kina Juma Lokole sasa hivi kuposti kuhusu hawa watu. So inawezekana ni kweli hawa wawili wametengana, kwa sababu hatuoni kama zamani. Zamani walikuwa watu wa karibu wanaposti, wanashare story zao na nini, lakini sasa hivi hatuoni kabisa wakiwa na post. Na ukiangalia ZUCHU pia hajaposti muda mrefu Instagram. Mara mwisho ZUCHU kuposti ni tarehe 22. Ndio mara mwisho ZUCHU ameweza kuposti. Na baada ya hapo aliposti nyuma yake, alimposti mama yake kumtakia birthday na kumwomba mama yake maybe mbeleni huko anaweza kaja kuacha muziki. So post yake ya mwisho ni wiki mbili ambazo zimepita ndo aliposti. Kwa hiyo hii posti ndo hivyo, unaweza kusema kwamba hawa wawili tayari wametengana, kwa sababu hatuwaoni wakiongozana, hatuwaoni kama ni watu ambao wapo karibu vile kama zamani kimahusiano. Zaidi zaidi tunaweza kusema kwamba ni watu ambao wapo kwa sababu ya kufanya kazi, unajua, lakini hatuoni zile shamla shamla kama hawa watu je, wako sawa kama zamani, unajua, hatuoni kabisa zile mambo. Hata DIAMOND yeye mwenyewe kumshare, kuposti ZUCHU ni zaidi tu ya kazi, unajua. Zamani walikuwa wanapostiana sana, sasa hivi wamekuwa sio watu wa kupostiana sawa. So na kwa hiyo watu wanajaribu kuonesha maybe ni watu ambao sasa hivi hawapo tena katika mahusiano, au wameamua kupumzishana. Kuna siku pengine wanaweza kuja kurudiana. And of course watu wengi wanatamani kuona hawa wawili wapo katika maisha maybe ya ndoa, ama hata kama labda wamepumzika kwa sababu ya Ramadhani na nini, unajua mambo yako mengi pengine ambavyo wao wameamua kukaa na kufanya vitu ambavyo maybe vitakuwa vina ukimya. Lakini kwa watu wa karibu wengine wanasema kwamba wameachana. Ukisikiliza waudaku kama kina Maimartha Jeze, watu wa ICU wanasema no longer tena, hakuna urefu katika hiki kitu, kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho, so imefikia mwisho kwa mujibu wa watu mbalimbali wa Mbeya katika peji mbalimbali za udaku kwamba hawa watu hivi sasa hawapo katika ile chemistry tena ya mahusiano, unajua. Kwa hiyo watu wanajaribu kusema hivyo na kupitia hii clip na nini. Na kuna wakati ZUCHU pia aliposti post kidogo ilikuwa too emotion kuhusu mahusiano. Kwa hiyo watu wakawa wanajaribu kutengeneza story kwamba hawa wawili maybe hawapo sawa. So kupitia hata hii pia inadhihirisha kwamba hawapo sawa, na ni muda mrefu sasa, inakaribia hata mwezi. Na hata hapa karibuni DIAMOND pia alikuwa karibu na Tanasha, ambapo Tanasha alimleta mwanae Naseeb Junior kuja kumwona baba yake, na Tanasha pia alikuwa nyumbani kwa DIAMOND.
Kama wazazi, lakini usininukuu vibaya, kama wazazi, kwa sababu hiyo clip ilionekana Tanasha alikuwa yupo na mtoto, Diamond yupo na chati zake. So kama wazazi, so watu wakawa wanasema mimi ningekuwa Zuchu nisingekubali na nini, lakini ni wazazi tayari, unajua hawawezi wazazi kuwa tofauti kiasi hicho kwamba mmoja simtembelee mwenzake eti kwa sababu ya watu wameachana. Kwa hiyo watu wanajaribu tu kuunganisha haya matukio, pengine ndio maana Tanasha alimpeleka mtoto akaonekana kwa Diamond na nini. So ni rumors ambazo zipo, lakini watu wanadai kwamba official hawa wawili hawapo sawa kama zamani. Ya, na hivi vitu hawapo sawa toka zamani. Na hivyo kwa hiyo tutegemee nini? Lakini katika mahusiano chochote ambacho kinaweza kutokea katika mahusiano, watu wanaachana, wanarudiana, ups and down katika mahusiano yote ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo maybe hawa wawili wanaweza wakaja akawa sawa kama zamani na penzi lao likarudi katika ubora mzuri kabisa, na tukaona zile picha wakisafiri wote, wanaweza kurudi katika hali hiyo ya kama zamani. Kwa mimi na wewe hatufahamu, lakini katika mahusiano chochote kinaweza kutokea, kinaweza kutokea. So huenda maybe wakarudiana wakawa kama zamani. So japokuwa watu wengi wanapenda hivyo kuona hawa watu wawe kama zamani, kurudiana. Na hata wakati ule inasemekana kwamba wana mahusiano, watu wengi walikuwa sio watu ambao kama walikuwa kwamba hawaamini kwamba inawezekanaje. Maneno yalikuwa mengi, inawezekanaje Zuchu na Diamond ndio ni mtu na bosi wake, itakuwaje sasa kwenye malipo, itakuwaje kwenye namna ambavyo watakuwa wanafanya kazi, itakuwaje, unajua. So maswali yalikuwa mengi sana wakati fulani, maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini wakaja kama unavyoona, wakaja baadhi ya watu kutokea familia ya Wasafi ambao ni akina Baba Levo, akina nani, waliweza kushare kwamba hawa watu tayari wapo katika mahusiano na lolote ambalo linaweza kutokea. Na unafahamu tena Diamond kuna kipindi alikuwa anatamani kwamba anatamani kuwa katika ndoa. Sasa watu wengi walijua kwamba huenda Zuchu angekuwa mwanamke ambaye anaweza kufunga naye ndoa, kwa sababu ndo mahusiano yake ya mwisho ambayo Diamond tunayafahamu, unajua yupo na bibi Zuchu ambaye pia ni msanii wake ama ni mfanyakazi wake kupitia record label ya WCB Wasafi. Kwa hiyo hivyo, kwa hivi vitu ambavyo sisi tunaviona, sijui wewe kama mwanafamilia unaweza kuona vipi kwamba hawa watu je, wapo sawa? Je, ni kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, kwa imani za dini yao wameamua kuweka hivi vitu pembeni? Unajua, so mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa mujibu wa hivyo ni kwamba kiofficial official watu wanahisi kwamba hawa watu hawapo sawa,